Hujambo ewe Mkenya na karibu kwa makala halisi. Leo nimekuandalia makala maalum kuhusu sababu ya kila Mkenya kupewa heko kwa kuelekea kwenye kiwango kingine cha kidemokrasia, kuwaruhusu wagombea wote kutoa hotuba zao wakiwaacha kujifanyia maamuzi. Martha Karua alipoingia katika kaunti ya Uasin Gishu kupitia jiji lake la Eldoret, alikaribishwa kwa taadhima ya hali ya juu, akaambiwa Itagat Martha Karua, Itagat Azimio, na kupata fursa kuwaeleza Wakenya ni kwa nini walihitaji kukumbatia mabadiliko, mabadiliko yaliyompa mwanamke nafasi ya kutamba, mabadiliko yaliyowapa nafasi waliopigania mabadiliko katika taifa la Kenya na demokrasia tunayofurahia leo hii. Martha Karua tangia alipoteuliwa kama mgombea mwenza wa Raila Odinga, kumekuwa na mabadiliko makubwa kuanzia mlimani kuelekea mabondeni katika taifa la Kenya, huku Wakenya wengi wakivutiwa upande wake kutokana na uwezo wake wa kuwashawishi Wakenya unaochangiwa sana na historia yake na wasifu wake usiokuwa na doa. Yote yanadhihirisha kwamba wakati uliosubiriwa wa kumuona Raila akielekea kwenye ikulu umetimia, na jinsi wasemavyo Waswahili, kila jambo na wakatiwe, wakatiwe sizani. Kutoka studio ni Kelvin Kombo Mutuka, nikiaga kwa msemo dalili ya mvua ni mawingu.